Kutusalimia ana maana.
Kusalimia kwa
Angetupungia hata mkono hata kidogo, anazingua.
Kwa nyie mlitakaje? Nyie mlitakaje?
Angeshuka akasalimia. Mtu ametoka nyumbani amekuja kuangalia alafu kazingua.
Amezingua kichizi. Oya, umefanikisha kumuona?
Anazingua. Akija
Anazingua.
Hatujamuona Diamond bwana.
Kwa hiyo wewe ulifika hapa kwa ajili ya kumuona.
Kwa ajili ya kumuona Diamond.
Sasa hujafanikisha kumuona, nini la kusema?
Amefanya vile kwa sababu angefunga japo kwa dirisha tumuone.
Oh, umeumia sana.
Nimeumia sana kwa sababu nampenda sana Diamond. Yeah. Mbali unajua? Mafia. Kisiwani Mafia. Nilipoona kwamba amepanda kwenye treni kwa sababu nilikuwa naangalia clip zake kwenye Instagram. Kwa hiyo nimetoka nilipotoka kwa tunakaa hapa Dodoma nakaa Viula kwa. Veyula. Kwa hiyo nimepanda gari fast ndo nimekuja hapa ili nimwangalie Diamond. Lakini
Toka Mafia mpaka hapa kwa sababu ya kumuona Mondi.
Kwa sababu kumuona Mondi tu.
Kwani usingezuia hata Morogoro ni?
Kwa sababu safari yangu ilikuwa moja kwa moja nifike huku Dodoma. Kwa hiyo kuna sio kesi. Nifike kwanza Kiomu ili nije kumuona.
Mwambie ukweli wake afu hata
Mondi bwana anachofanya sio vizuri. Anachofanya sio vizuri. Angefungua japo kwa dirisha tukamuona, kwa sababu kwenda huko Dodoma wapi Kigoma huko hatuwezi kwenda. Ila hapa angefungua japo kwa dirisha tukamuona, kwa sababu wengi sana.
Unge support nini hata kumshika hata mkono nini?
Hata kupiga naye picha kwa sababu nilikuwa yani simu yangu nilikuwa nishaandaa haya. Japokuwa
Mimi naamini ipo siku tutakuja kukutana naye. Akirudi pia nitamwambia bwana, hebu pita washeki washikaji wamemind.
Au sio? Ndio afanye hivyo kwa sababu unajua yeye amefanikiwa, ushaona.
Yes.
Kwa hiyo kama akafanikiwa inakuwa na sisi japokuwa yani washabiki wake tunapomuona hivi tunakuwa tunajisikia tupo vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman Saidi.
Oya sister, mambo vipi? Ni aje?
Poa.
Na ulikuja kwa ajili ya kumuona Mondi. Lakini hujafanikisha kumuona.
Sijafanikiwa ndio.
Una feel vini?
Poa. Anaboa. Kwa hiyo unajua kwa nini anaboa?
Kiukweli.
Kwani alipita hapa kwa ajili ya nini? Alikuwa anapita njia. Basi fresh. Ila anazingua.
Lakini anapita njia atambue kila sehemu ana mashabiki zake. Alitakiwa akifika hapa awape hata hai mashabiki zake. Kwa kweli katuboa, sio siri.
Yaani wewe umeboleka.
Yaani mimi nasikia hata kulia.
Hapo black.
Mimi nasema kitu kimoja. Kama unaweza kuona status yangu hapa, sawa? Unaona mnyama huyu? Yaani huu ni usamani mkubwa sana. Ninachojifunza toka kwako ni namna ulivyotumia kipaji chako, sio tu kwa kujinufaisha, bali ni kwa kujengea vipaji vijana wenzako, sawa? Na fursa ya ajira, sawa? Ukisoma hashtag zangu hapa, hashtag WCB for life. Yaani mimi ni member wa kufa, sawa? WCB TV na brand zingine ambazo nazimiliki. Alichokifanya so fair. Watu tumekaa hapa muda mrefu tunamsubiria. Unaona? Si tumejaza charge hapa kwa ajili ya angalau hata tupate sura yake. Lakini hajatufanyia fair mzee. Ukizingatia Dodoma ni mji mkubwa. Ingetaka hata asimame, hata kama watu ni wachache, lakini asimame hapo watu hai.
Hii ina tafsiri nini sasa katika career yake ya music?
Siwezi nikasema kwa ubaya kwa sababu tulioweza kuonana nao wanadai kwamba ni uchovu, kwa sababu amesema kwamba amesimama sehemu nyingi, lakini angetupa hata mkono tu ingekuwa vizuri sana, watu tungefurahia. Ikibidi apite tena, akirudi apite tena, watu wa Dodoma tumuone. Yaani apite na asimame, tutakuwepo hapa kwa ajili ya kumshuhudia. Sisi tutakuwepo hapa, mashabiki zake.
Na hapa Dodoma mjini?
Mimi niko Dodoma, mimi nakaa Mlezi hapo juu hapo. Sawa? Kwa station kutoka hapo nyumbani mpaka hapa almost kama dakika 5. Naona nimekodi pikipiki yangu, nimekuja hadi hapo kwa ajili ya kumuona mshikaji hapa amenipotezea.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Odongo Ali.
Aminia sana.
Alichokifanya sio poa. Ilitakiwa ajitahidi atoke hata nje, watu wamsalimie, wa bro good hivyo. Kwa kujificha sio poa, maana kuna mashabiki wamesogea hapa, watu wake itakiwa wasalimie. Hey, sio poa I say. Hey. Mimi mwenyewe ni msanii naitwa B Blanco Official, lakini nimesogea kwa kuwa hatujafika hizo hatua ambayo kafikia yeye. Inabidi tuje tuchukue maujuzi bana, fundi anaenda sehemu kuperform.
Kwa mfano sasa hivi kakutana naye, kama ungekutana naye kitu gani cha kwanza ungemwambia?
Naambia fundi aisee na kukubali kinyama. Yeah.
Unajisikiaje brother?
Se kazingua blaza. Tumemsubiri kwa hamu sana, tumemsikilizia kiaina hapa ndo kama hivyo.
Mpaka lala sijui ni aje. Tujajisikia poa mwanangu. Tumemsubiri kwa hamu sana, sema ndo kama hivyo. Mzigo umeenda hivyo, ndo kama hivyo hatujamuona mzee baba.
Bigi, mambo vipi?
Fresh.
Na ulikuja kwa ajili ya kumuona Simba, lakini hujafanikisha kumuona.
Ndio.
Hii ina tafsiri nini?
Yani kazingua kiukweli yani. Yani kazingua sana. Bora tange toka kidogo akatugea hayo washikaji nini fresh.
Ungemwona ungemwambia nini? Ungemwona ungemwambia nini?
Ningemwona ningemwambia kwa hatua anayofanya ni nzuri sana. Yani kwa hatua anazopiga hususani kusaidia underground nini fresh, umeona, lakini kazingua kwenye swala tu la kutupa hai mashabiki wake.
Mlioji labda kwa nini hajashuka nini?
Hatujaoja, hatujapata hata hiyo nafasi.
Unaitwa nani?
Naitwa Nelson Grisha.
Mashabiki wamemind. Wao wanasema wamemind. Hawajamuona. Umesikia wanasema kwamba wamemind sana. Hawajafanikisha kumuona Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa na imani unanitazama pia. Kwa hiyo kitu cha kufanya wakati unarudi sasa kutoka Kigoma, pitia hapa uombe radhi kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia kila siku. Hajafanya.